Genge la mastori Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Leo tuko pande za Majengo, stendi ndogo. Leo nimekuja kuona miamba wawili. Pembeni niko na Dachi, huku pembeni niko na Ali, wanamuita Ali Manji, mwenye pesa zake. Dachi, kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Online, Wakung'aa Media, katika genge la mastori la hapa na pale, kwa majina matatu wanatakiwa watu leo wakujue kiundani.
Naitwa Dacha Breezy Skoko kwa jina la kisanii, naitwa Chiwanyi Bernard kwa jina la kuzaliwa. Na wanaohitaji kunifahamu zaidi obvious waende social network kunitambua zaidi. Kwa social network natumia Dacha Breezy Skoko, kwenye Instagram natumia Dacha Zion Skoko, kwenye WhatsApp ni namba zangu ambazo tutakuwa tunaelekezana.
E bwana Dacha, pembeni niko na Ali. Ali anakuita Ali Manji. Ali, leo tumekuja mtaani kwenu katika harakati za hapa na pale. Hili ni genge la mastori Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Kwa majina matatu, Ali, unatakiwa watu wakufahamu leo wanaokuangalia sasa hivi kupitia Wakung'aa Online, Wakung'aa Media.
Bana, kwa majina matatu naitwa Ali Yusufu Ali. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam Kinondoni.
Mzalio wa Dar, leo uko katika harakati leo pande za Kahama, unajishughulisha na nini Ali?
Ai bana, mimi shughuli yangu kubwa ukiachana na maharakati, nipo najihusisha na masuala ya spare za magari. Yeah.
Spare za magari, na hili ndo kingi kama tunavyoona kabisa hapa, spare ni nyingi kabisa za namna gani, vipi tatu.
Yeah.
E bwana, hili ni genge la mastori Dachi. Dachi, wewe ni artisti,
Yap, ni assist.
umekuwa kimya kidogo, hasa wanaokuangalia sasa hivi kupitia Wakung'aa Online, Wakung'aa Media.
Yep.
Ya watu wanataka waone huu kimya unasababishwa na nini, au watu watarajie nini kutoka kwako?
Yeah, that's why kuwa na ukimya mrefu sana kwa sababu unaona Kobe akishainama huwa obvious anatunga sheria, unajua?
Sheria, sahihi.
Sasa akishakuwa anatunga sheria, kuna muda fulani ambao unatakiwa una meditate, unaangalia vitu ambavyo vinakuwa vinakusogeza, kwa sababu game nalo linahitaji movement ya hela. Kwa hiyo unaposaka hela inatakiwa ndo ufanye movement, si unajua? Kwa hiyo sasa obvious mashabiki kinachokuja kufuata kwa muda wao watarajie kitu kizuri sana kutoka kwa Skoko Zion. Obvious ana vitu vingi sana ni vya kuwaelezea na vitu vingi sana vya kupata katika kitu chake ambacho wanachokihitaji mashabiki.
Wanasema wewe ni fanani, unapokuwa fanani muda wote, yani ukipewa tu vibe unatakiwa ufanye kitu.
I got it.
Wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, hili ni genge la mastori. Leo tuko pande za Majengo, karibu na uwanja wa Taifa, opposite kidogo na stendi ndogo hapa. Tuko kwa Ali, wanamuita Ali Manji bwana, hapa spare zote za magari kwa wadau wa Kahama wote wasogee pande za hapa kama unavyoona mazingira. E bwana Dachi, watu wataka kupata ladha kidogo na sekunde 30, tupe vibe kiaina.
Yeah, I got it, I got it. So sasa nilikuwa nahitaji, si unajua UMC lazima ushike mic mzee.
Yeah.
Uflow.
Kwa heshima sana bwana, mic yako hapo.
Heshima kwa hiyo ungenikabidhi mic nikawapa madeni ya wananchi.
Yeah.
Yeah, naisia kali ka rhymes za Tyrone. I'll be back one day kana songa ugaibun. Bana mbavu kajezi za Cameroon. Wanasema me the best nigga from Baboon. Kanda Rap Nation, Wonder Rap Station. Niggas got no vision. Wanna rap lotion, me no rap conscious. Niggas never pay attention. Wakisema hii ni sound credible. Freddy Star, Kigo, Mafia, Cannibal. Waki usisogee hapa, sikutazami usoni mithili ya chata ya kapa. Niko strong as niggas wanatapa. Mitaa itatambua nani MC nani rapper. Mgumu flow bars, kona flow bars, Peter Talon kona game so underbox moko kwenye MRC frontline soldier DRE. Everybody's moko, my future's what I see, still ghetto kama DRE. Hala.
E bwana, hili ni genge la mastori leo napata vibe kabisa kwenye pande za Majengo hapa. E bwana Ali, unasemaje kuhusu Dachi? Dachi anaonekana anajua sana, ana punch, naona ana flow, ana kiki, ananata na kila kitu. Ukiwa kama mdau wake wa karibu, unasemaje katika washabiki wanaoona hapa katika kusapoti vipaji design fulani hivi, kama unavyoelewa harakati zetu za Wakung'aa Online, Wakung'aa Media?
Dahe bana, kwanza ni swala la muda tu, kwa sababu kizuri kinajiuza, si unajua kibaya kinajitangaza.
Hatujaona sababu ya kutia nguvu kubwa sana kwenye mziki wa Dacha kwa sababu ye mwenyewe uwezo wake unajieleza. Si unajua kwamba sisi kwa hichi kidogo ambacho tunacho tunajitahidi tu maintain yeye afike sehemu fulani. No, na watu wakipata muda waende katika mainstream waangalie mangoma ambayo ameachia na nilio wao mashabiki wenyewe ndo watakuwa majaji. Hatujaona sababu kubwa ya kutumia nguvu kubwa kwa Dacha kwa sababu uwezo anao. Tunachoamini sisi kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mzee, kwamba ikifika nafasi yake itafika na yeye atafika katika climax tu mzee. Yeah.
E bwana, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media, hili ni genge la mastori, hapa ni Ngondi Mnyama. Kama kawaida tuko pande za Majengo leo hapa nimekutana na mmoja kati ya rapa wanaofanya vizuri sana, e bwana Dacha. Dacha bwana, unajua sana.
I got you, got you. Yeah, I got you.
Na unawaambia nini washabiki zako ambao wataraji kupata vitu vipya hasa katika huu kimya wako? Tunatakiwa ufanye kitu.
That's why nachotaka kuambia na kuwa please kwamba watulie katika mkao wa kusikiliza kwamba nini kinachokuja kufuata on time, kwa sababu unajua maisha ya mziki obvious sio ya kukurupuka. Unajua maisha ya mziki obvious tunahitaji kitu umeditate, msanii uandike, ufanye kitu, uingie studio, unajua. Kwa hiyo sasa obvious mimi nilikuwa nachoshukuru kwanza wasikilizaji walinipokea kwa umakini, wakanielewa, au sio? Ila sasa kwa sasa hivi kwa sababu nipo kimya sana, ila nachoomba sasa wajipange kwamba kinachokuja ni moto zaidi ya kilichokuwapo nyuma.
E bwana, kinachokuja ni moto. Unaambiwa siku zote kwamba mjini kama una kazi basi kazi unayo. Hapa ni Ngondi Mnyama, tuko katika genge la mastori. E bwana, got you.